Leo tumetiliana saini mkataba na kampuni ya CRCEG ya China ambayo itafanya ukarabati mkubwa katika uwanja huu wa Uhuru. Tunatarajia ukarabati uchukue miezi 12, lakini tumezungumza na mkandarasi ahakikishe ndani ya miezi 6 amemaliza ukarabati wa uwanja huu, kwa sababu uwanja unahitajika kwenye mashindano mbalimbali, na ukarabati huu utatumia kwa hesabu za sasa ni shilingi bilioni 19.7, lakini matarajio yetu ni kwamba huenda tukafanya mabadiliko madogo katika uwanja huu. Mkiuangalia huu uwanja wa Uhuru na hii running track. Sasa hii running track tayari tunaijenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tayari tunajadiliana na mkandarasi na mshauri elekezi ili tuone kama eneo hili la running track tunaweza kulibadilisha tukaongeza viti zaidi. Lengo letu ni kwamba uwanja wa Uhuru tuutoe kwenye uwezo wa kuchukua watu 23,000 uchukue watu zaidi ya 30,000. Na hili jambo linawezekana, na pia tutakuwa tumefanya kitu ambacho wanamichezo wengi wanapenda. Unajua duniani sasa hivi viwanja vingi vya soka vya football wanaanza kuachana na kuweka running track kwa sababu wanadai kwamba running track inawafanya mashabiki wawe mbali na wachezaji. Kwa hiyo tutajadiliana tuone kitaalamu kama ni jambo linalowezekana. Likiwezekana tutafanya, lisipowezekana basi tutaangalia uwezekano mwingine. Ukiangalia upande huu wa kaskazini magharibi mwa uwanja kuna eneo ambalo lina uwazi. Tunataka pia tuone kama ili eneo tunaweza tukalitumia kuongeza uwezo zaidi wa uwanja. Lakini nataka niwaambie Watanzania, tunafanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Uhuru, ukarabati ambao utawezesha uwanja huu wote kufungwa viti, tunafunga viyoyozi, tutafunga mifumo ya tehama, tunaweka scoreboard. Sasa tunaangalia tuweke scoreboard kama za Benjamin Mkapa ama tuweke zile holography, kwa sababu sasa hivi sio lazima uweke yale machuma, unaweza ukatumia tu taa ambazo zikaonesha matangazo mbalimbali yakaonekana uwanjani. Tutaangalia teknolojia ambayo itakuwa nzuri zaidi kuiweka kwenye uwanja huu, lakini pia tunarekebisha maeneo yote ya vyumba vya kubadilishia nguo, tunavijenga vyumba vipya vya kubadilishia nguo wachezaji, lakini pia maeneo ya VIP na mengine. Kwa hiyo uwanja huu baada ya huu ukarabati utakuwa tofauti sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatimiza miaka 60 ya Muungano akiwa anatupatia zawadi kubwa wana michezo. Tunakarabati Benjamin Mkapa, tunajenga Arusha, tutajenga Dodoma, tunakarabati Uhuru na tunakwenda kujenga vituo vya michezo nchi nzima. Haya ni mambo makubwa kwa wanamichezo, kwa wasanii wa nchi hii ambayo yatatusaidia katika maendeleo yetu.